Asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika somo letu, na leo tunajifunza ushindi dhidi ya umaskini. Umaskini ni nini? Umaskini ni hali ya kuwa na uhitaji, ni hali ya kutoweza kufikia hata yale mahitaji ya msingi ya kwanza. Umaskini ni kuwa na uzalishaji chini ya kile ambacho unahitaji kutumia katika maisha ya kila siku. Umaskini pia unaweza ukawa ni uzalishaji chini ya kile ambacho ulipaswa kwa ajili ya kuhudumia watu wengine, kuhudumia pia ndoto zao. Mtu anapokuwa maskini, kuna vitu ambavyo anaweza kafanya. Hata dhambi, kuna dhambi ambazo anaweza kafanya, kama dhambi ya kutamani mali za watu wengine. Maana Biblia imeandika usitamani punda wa jirani yako, usitamani mtumwa wake, usitamani chochote alichonacho jirani yako. Lakini kama wewe ni maskini, hakuna namna ambayo utashindwa, utaacha kutamani vitu vya wengine. Hakuna namna ambayo utaacha kufanya zile dhambi za rejareja. Na fikiri mojawapo pia ya sababu ya dhambi kuendelea kushamiri, nafikiri pia ni umasikini. Kuna watu ambao wanafanya dhambi au wadada wanajiuza, sio kwa sababu wanapenda kujiuza au wanapenda kushusha thamani ya miili yao, ni kwa sababu ya umaskini. Hawana fedha za kutimiliza mahitaji yao. Na kuna mtu anachukua hiyo kama fursa, anachukulia, ana take advantage of it kwamba ngoja nikafanye dhambi. Yule anasababishwa na umaskini, huyu anatumia kiwango ka fedha au uwezo alichonacho ili kukamilisha dhambi ndani yake. So tunaweza tukajifunza pia tunawezaje kutembea kwenye ushindi dhidi ya umaskini. Yaani kutembea kwenye ushindi, walking in victory against poverty. Is it poverty, poverty, whatever. So tutaona mambo manne. Jambo la kwanza ili mtu aweze kushinda umaskini ni kazi. Kazi, kazi, kazi. Kazi kuwa nayo, kazi fanya kazi. So Mungu ni mwasisi wa kazi. Uumbaji wote ilikuwa ni kazi ambao mpaka kesho hata tukichukua malipo yote ya dunia tukasema tumlipe Mungu, hatutaka tuweze kumlipa kwa sababu alikuwa anafanya kazi. Na kufanya kazi sio kwa sababu una uhitaji, sio kwa sababu kuna watu wanakutegemea. Kufanya kazi ni mpango wa Mungu kabisa. Alipomuumba Adam, Adam akiwa hana mtoto wa kumlipia ada, Adamu akiwa hana mke ambaye anasubiri kwamba nimlishe au nimvishe, Adamu akiwa hana chochote, hana bili ya umeme ya kulipa wala ya maji, alimpa bustani ailime na kuitunza, alimpa kazi. Sasa watu wengi wanakwepa kanuni ya kazi kwamba anataka kutokuendelea kubaki maskini lakini hataki kazi. Na Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 anasema kwamba kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa katikati yenu tuliwaagiza mapema, yani tuliwaambia ikiwa yupo mtu kati yenu hataki kufanya kazi, basi na asile chakula. Kwa hiyo kama mtu, yani Suleiman akasema nimeona kwamba katika maisha ya duniani kilichopo ni mtu ale na anywe, lakini mtu hawezi kula na kunywa kama hayuko tayari kufanya kazi. Lazima awe tayari kufanya kazi ili aweze kula na kunywa. Mtume Paulo alikataa desturi za watu kukaa bila kazi yoyote, alafu wanataka kula, wanataka kunywa. Kwa hiyo kazi ni kanuni ya Mungu. Mtu yoyote anayefanya kazi hapaswi kuwa maskini na hawezi kutembea kwenye umaskini. Huyu anatakiwa ajue ni nini zaidi afanye kwenye hii kazi ili aweze kutembea kwenye ushindi dhidi ya umaskini. Lakini pia anapofanya kazi, kwenye Zaburi ya 121 neno la Mungu linasema kwamba nitakubariki uingiapo na utokapo. Yaani kama unaenda kazini asubuhi, unaenda unaingia ofisini, alafu unatoka jioni, hautaki kutoka empty. Lazima utoke na kitu kwa sababu Bwana yuko kwa ajili ya kubariki kuingia kwako na yuko kwa ajili ya kubariki kutoka kwako. Ili uweze kutembea kwenye ushindi dhidi ya umaskini, lazima ukubali kuwa mtu wa bidii. Neno la Mungu kwenye Mithali 22:29 imesema hivi: je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele za wakuu, hatasimama mbele za watu wasiokuwa na cheo. Watu ambao wanaonekana kwamba wana titles, labda niseme titles.
Inawezekana pia hawana ukuu ule ambao Mungu anaona kwamba huu ni ukuu. Kwa wanadamu wanaonekana hawa ni watu wakuu, lakini kwa Mungu hawana ukuu. Lakini hata mbele ya hao, mtu asiyekuwa na bidii hawezi kusimama mbele ya watu kama hao. Na Mithali 12:24, neno la Mungu linasema mkono wa mtu mwenye bidii utatawala. Kwa sababu gani? Bidii ni kanuni ya kuweza kufanya ile kazi unaoifanya izaliwe na iwe na matokeo chanya na makubwa. Kwa kama tutakuwa tunapima matokeo, tunayapima kwenye ubora na uwingi, quality and quantity. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya kazi na akawa na matokeo, lakini anawezekana yakawa hayana ubora, au kama yana ubora yako chini ya kiwango. Mtu anaweza akasema mimi ninafanya kazi ya kulima, lakini nataka nilime robo heka. Atapata matokeo kwa sababu ameenda kwenye kazi na kwenye kila kazi kuna faida na Mungu anambariki aingiapo na atokapo, lakini anakuwa amezalisha chini ya kiwango. Lakini kama akiweka bidii, akazalisha kwa bidii, akatia bidii, akasema robo heka haitoshi, mimi nakwenda nusu heka na mwakani ninaongeza hekari, kwa hiyo nitakuwa nina hekari na nusu au hekari mbili. Huyu mtu ana bidii kwenye anachokifanya, na akiwa na bidii namna hiyo, umaskini hauwezi ukatajwa kwake. Bidii ni kuwa pia na kusema kwamba siwezi nikafanya kwamba ninaweka, akati nakuwa nimeona mama akilima anaweka mahindi chini anapanda maharage, kwamba hategemei mahindi peke yake, na maharage yanayoota chini na yenyewe anayategemea. So haweki, mtu mwenye bidii haweki nguvu zake pia kwamba ngoja niangalie hiki, kwamba nimeweka mkono wangu hapa na ukae hapa tu. Anaangalia pia sehemu tofauti tofauti ambazo anaweza akawekeza, akaweka nguvu zake na akazalisha. Mwisho wa siku akawa na kitu kimoja kinachoshikika.
3.
Ni kwenye kuzalisha talanta. Mungu kila mtu amempa kitu cha kufanya, amempa talanta. Kwa mfano, kuna wengine wana talanta hata za kuongea mbele za watu, wengine wana talanta hata za kushauri wengine, wengine wana talanta za kuimba. Kile kipaji ambacho mtu amezaliwa nacho, ana uwezo wa kukiongeza na kikamsaidia akatembea kwenye ushindi dhidi ya umaskini. Neno la Mungu kwenye Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14, Yesu anawaonyesha watu mfano wa mtu aliyetoa talanta. Alisema ufalme wa Mungu imekuwa kama anaotolea mfano kwamba umefanana na mtu aliyetoa talanta akawagaia watu. Mmoja akampa 5, mwingine akampa 2, mwingine akampa 1. Na kadri alivyowagaia walienda kuzalisha kwa staili hiyo hiyo. Aliyepewa 5 alienda kuzalisha 5, aliyepewa 2 alirudi na 2 faida, na aliyepewa 1 alienda kuichimbia. Mtu anayetaka kuendelea kubaki kwenye umaskini anachimbia hata talanta moja aliyozaliwa nayo. Yaani ile tu amezaliwa yeye ni mwanamke, anaweza akaongea, akashawishi, anaweza ana kipaji fulani, hata hiyo tu anaichimbia. Ile amezaliwa kwamba yuko kwenye familia fulani, anaweza akafanya hiki, hata hiyo anaichimbia. Na mtu anayechimbia talanta siku zote huwa Mungu anaipokonya, anaichukua, anampa yule ambaye anatumia na bado hazimtoshi. Maana neno la Mungu lasema kama hajazalisha ni mtumwa mbaya, chukueni ile aliyoko nayo, mpeni ule mwenye 10. Ni sawa sana kusema mpeni ule ambaye amejua cha kufanya. Na njia nzuri ya kuzalisha talanta ni kwa kuiongeza. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 34 mstari wa 10, neno la Mungu lasema basi mtakaa kwenye hiyo nchi, kaeni pamoja nasi, kaeni kwenye nchi hii, mfanye biashara humu na kupata faida. Kwa hiyo talanta pia inaweza ikawa kama biashara. Talanta inaweza ikawa inauzwa. Ndio maana hawa watu walivyopewa talanta na Mungu hawakuzika nazo mfukoni, walienda kufanya biashara wakapata faida, wakazalisha zaidi ya kile ambacho kilikuwa kimewekezwa mwanzo. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mwimbaji mzuri na unaimba, labda unamsifu Mungu, unabariki watu, lakini hiyo talanta unaweza ukaizalisha na ikakupa faida. Tumeona waimbaji wengi ambao sio maskini na hawatembei kwenye maskini, wanatembea kwenye ushindi, sio tu kwenye habari labda ya majina yao, kwa habari hata ya uchumi wao, wanakuwa na zaidi ya kile ambacho hata wanakihitaji. Huyu ndo mtu aliyeweza kutembea kwenye ushindi, mtu aliyeweza kuzalisha talanta zaidi ya ile iliyowekezwa ndani yake. Amepewa muda wa kuitumia na amezalisha zaidi.
Aidha kwa kufanya biashara au kwa kusaidia watu wengine au kwa kuwafanya wengine wakawa bora kwenye hilo eneo ambalo yeye yuko bora. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umebarikiwa. Hii ni Kutembea katika Ushindi.